Juzi nilivyoongea juzi, baadhi ya player walinipigia simu wakasema Issa, sisi tunaumia zaidi. Yaani player wanaumia zaidi. Lakini kuna mashabiki aina tatu. Kuna shabiki ambaye Simba yeye ndo anatoa hela yake anakuja Simba apate starehe, yaani hii ndio starehe yake. Alafu kuna shabiki ambaye yeye Simba anakuja ndo ganji yake. Akija Simba apata ganji. Alafu shabiki ambaye Simba analipwa. Kwa hiyo kuna watu hawa tofauti. Kuna ambaye analipwa, kuna ambaye anatoa pesa yake, hii ndio starehe yake. Yaani akija hapa ndio starehe yake. Ni tajiri, ana shughuli zake, lakini anafunga shughuli zake, anakuja hapa. Sasa game ya leo kiukweli tulikuwa hatuko vizuri kabisa yani. Mwisho wa siku ameingia Kibu. Na Kibu michezo ya nyuma tulikuwa tu Kibu, Kibu atoke, atoke. Leo kaingia amebeba.
Kapa zawadi.
Kwa hiyo nawaambia watu mpira, yani wewe si kutupa starehe tutakushangilia. Ukiharibu kama kawaida tutasomea. Kwa hiyo mchezaji akishinda, akifungwa, hiyo ni timu nzima. Nadhani muona mwishoni hapa Simba inapanda yote, inashuka, ndio timu inakuwa hivyo. Kwa hiyo ni dawa ni hiyo tu, hamna gasweti nani mbaya. Mnapanda wote, mnashuka wote na mnashinda. Kwa hiyo naam.
Lakini unadhani labda pengine katika kipindi cha kwanza Azam waliwazidi sana wapi? Japo kwanza dakika sekunde ya 3 tu takribani pale goli la kwanza ikapatikana, lakini bado walionekana kutawala mchezo. Nadhani kitu gani ambacho nyie kama mashabiki na mmekitazama sana kwa upande wa kikosi cha Simba, kitu gani ambacho mtakiwa kuboresha zaidi ambacho kimefanya kazi?
Mchezo wa Simba ilikuwa ni 50 kwa 50. Shida ni kwenye umaliziaji. Sawa? Ndio ilikuwa shida hapo. Lakini niwaambie watu wa Simba ambao ni mashabiki, kwanza tuwe na umoja. Wengi ni wanafiki. Alafu tunapokaa pale VIP B, A na C, tunakaa na chawa wengi wa utopolo. Chawa kibao tunakaa nao. Kwa hiyo sasa tunajisahau, tunaongea mambo yetu ya timu yetu, afu wenyewe wanatulia chumvi, afu sisi tunagombana kupitia wenyewe. Kwa sababu leo limeingia goli leo la Kibu. Watu kibao wamejaa pale. Wengi wamejaa pale. Wengi wamejaa pale. Mwisho wa siku nisema mbona wengine washangilia hawa? Mstari minne hapa, mbona washangilia?
Ah, wakati Kibu anafunga pale.
VIP B hapa. Mbona washangilia? Alafu watu kweli ujue. Yaani watu wana maagizo. Aidha kama wanailiza au nini wako pale.
Eh?
Mwanangu.
Kwa hiyo na mlikuwa nao karibu.
Tuko na karibu.
Eh.
Ndugu yangu, huwezi kukaa jukwaa la Yanga kama sio mwana Yanga.
Eh.
Mechi yao. Sisi hapa wanafiki. Hiyo ukweli kabisa. Yaani sisi yani hatupendani.
Kwa hiyo mnasalitiana nyinyi kwa nyinyi hapa.
Sawa? Mtu anakaa pale, huyu mtu ametoka wapi? VIP B kuna siti zao, huyu mtu wake siti yetu ndio hapo. Huyu anakaa hapa ndio mtu huyu Simba, huyu Simba. Lakini sisi pale ukiwahi tu na irizi yako unafinya tu. Unafinya tu. Unafinya tu. Chama!
Hiyo irizi inatoka wapi hiyo?
Saidia! Mjomba.
Eh, au inacheza nje?
Maisha ya kwanza.
Eh. Eh.
Maisha ya kwa duniani ni ushirikina.
Eh?
Hata mzungu, mwana mzungu anakutana hapa kamba nyekundu, sio wana nini mzungu. Ndio maana mzungu anaamini sana mambo ya mila. Anaamini sana mila mzungu. Kuna mzungu, kuna mchina na hapa tuna mchaga. Yaani mwezi 12 kwenye mila. Sawa?
Hatuende kufanya uchawi bwana.
Mila tunazungumzia mila.
Mila. Ah, mila.
Ah, sawa.
Yaani mila lazima kuwa wakachinje nini?
Ah, mila.
Huyu hapa ndugu yangu. Una bundu sana, lalu sasa yuko hapa. Lazima wachinje. Hizo ni mila. Sasa uchawi upo, ujiweke sawa. Sasa sisi hapa tuwe makini. Tunakaa na kina nani? Watu gani? Kwa hiyo hatuna umoja, tuombe umoja, lakini tunaomba sana baraka za wazee wetu wa Simba. Sisi kama washabiki tunawaambia watusamehe sana, watuachie mioyo yao ikunjuke. Mioyo ikunjuke. Mambo ya uchaguzi shaisha, sio nini. Wewe ukunjuke. Na mwenyekiti ita watu, kaa nao chini, ongea nao. Bro, sisi ni mashabiki wa kawaida sana. Hatuli Simba, hatupokee mshahara Simba, tuna maisha yetu. Mambo ya mpira ni starehe yetu sisi. Tunakuja hapa kwa starehe zetu. Sawa? Kwa hiyo mjomba, ukiwa una kinyongo chako, sisi tunaumia. Tunaumia sana. Wewe rafiki yangu Azam, watu wa Chamazi, tusumbua sisi watu wa Simba. Kweli mwanangu, Azam. Hao Azam lamba lamba.
Sio Azam sasa wale.
Azgrim.
Pale sio Azam.
Wale ni nani?
Ni mchanganyiko wa wewe mwenyewe na wengine.
Wana shughuli. Kimeumana hapo.
Lakini tukiangalia katika mchezo wa leo, rudia tena. Hii tabia ya mashabiki kulaumu wachezaji nadhani imekaaje?
Napenda kuwaambia mashabiki, ukiona timu inafungwa, timu ina draw, timu inashinda, ni timu nzima. Yaani timu nzima. Mnapanda wote, mnashuka, mnashambulia, mtashinda tu. Sio mwishoni hapo. Mtu anasachiwa ujue. Mnaenda wote.
Baada ya majini kulala. Baada ya majini kulala.
Baada majini kulala.
Maana mpira unalogwa dakika 90.
Dakika 90.
Zile za nyongeza huwa hazipo kwenye kuloga.
Asipo kwenye kuloga.
Sasa ile goli limepatikana ule muda dakika 90 zimeisha, zile za uchawi zimeisha.
Na ndugu yangu sisi tunakaa na watu ambao sio.
Kule hakuna goli.
Tunakaa na watu sio.
Sawa, lakini gap la point ni kubwa. Una ubingwa msimu huu kweli?
Gepu ni kubwa sana.
Msimu ubingwa upo kweli?
Gepu ni kubwa sana. Lakini Simba wafanye wanavyofanya, Yanga afe.
Yanga. Shindeni basi na nyinyi nje.
Yaani wafanye wanavyofanya, Yanga afe.
Kwa ushindi mkubwa kwenu uliosalia ni Yanga Africa.
Yaani sisi hapa wafanye wanavyofanya, Yanga afe.
Iwe mvua.
Yaani sio hiyo mvua sio nini. Sawa. Wafanye wanavyofanya, Yanga afe.
Anakuvaje sasa kwa performance ya Yanga ambao wanaonyesha kwenye ligi
Kwa
Wewe mtangazaji,
kuu?
timu gani? Kwa ipi?
performance ya Yanga na ya Simba ukiitazama, wachana na hiyo mambo mengine, watu wanakosa magoli kule, wanakosa magoli.
Ipi? Ipi? Ipi?
Performance Simba wako juu mno.
Kafunga nani Yanga? Kafunga nani Yanga? Kafunga nani?
Kafunga nani? Kisimeziona.
Nani kamfunga?
Wengi Singida, si nani?
Kafunga nani? Sasa kafunga nani? Mazembe. Ni Mazembe wale.
Tatu.
Wale bendi. Wale bendi wameitana tu. Mkubwa, ukuya mbele, ukuya mbele, ukuya mbele papa, ukuya mbele.
Wale bendi tena.
Mimi nimwangalia kwenye TV sasa nikana wazumu hivi. Simu koko. Timu hamna.
Kwa hiyo ilikuwa ile bendi ile.
Bendi ile Simba imefungwa na mtu ambaye anajua. Wanajua. Wewe rafiki yangu wale wa Kongo wale watu wa bendi sasa sisi. Kwa ndugu zangu.
Bwana, mnaanza safari kuelekea Uganda, mpaka sasa mashabiki imetoa nafasi, wanalipia viingilio. Labda pengine unawaambiaje mashabiki?
Uganda safari ni 150,000, shabiki wote unaenda na tuwaombe tu tuwe wengi, na Uganda tunampiga nje ndani. Hii no doubt.
Vipers hamna huruma naye.
Tunampiga nje ndani. Wachezaji wanaumia zaidi kwa sababu wanakosa matokeo. Kwa lazima tufanye wingi wetu wa mashabiki wa wingi ili tuwape nguvu wachezaji.
Bwana, shukrani sana. Lakini bwana Mchaga, hebu tupe neno.
Sisi Mchaga.